Basi mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu wa chaneli hii ya The Signal for Flight TV, nipende kabisa kualika tuweze kuendelea na mfululizo wa masomo ambayo tumekuwa tukiendelea nayo. Na leo mpendwa, nimekuja na somo ambalo napenda tu kuhabarisha kwamba tumefikia mwisho kuliko tunavyoweza kudhani. Na wapendwa, ni mwisho kweli kuliko hata maneno ninayozungumza. Na hili tu wapendwa, litaonekana wazi kupitia matukio ambayo tunaenda kuiangalia, ambayo yamekuwa yakijiri katika ulimwengu wote, ambao yakionyesha kwamba tumekaribia nyumbani na mwisho umefika. Mpendwa, kama unategemea dalili nyingi wapendwa, nataka nikwambie kwamba dalili zilizobaki ni za kuhitimisha kabisa historia ya ulimwengu huu. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wangu, basi tuingie kabisa katika kipindi cha leo. Na leo nimekuletea tu habari ya kile ambacho kinaendelea kwa sasa katika nchi nyingi za juu, lakini tukiangalia kwamba mataifa madogo kama Tanzania yamekuwa yakisukuma kabisa sheria ambazo ni sheria zinakwenda kinyume kabisa na neno la Mungu. Hebu mpenzi mtazamaji, naomba unisikilize kwa umakini ili Mungu aweze kusema nawe muda huu ambao umepata kusikia habari hii. Basi katika kitabu ni cha Biblia, Biblia inafundisha kwamba, kwanza kabla sijaingia kusoma Biblia, mpenzi mtazamaji, napenda tutambue kwamba serikali zetu zinaamini. Kwa mfano, naweza kuambia tu serikali ya Tanzania inadai kwamba haina dini, na ikisema hivyo inasema kwamba ila watu wake wana dini. Sasa swali ninaweza tu nikakuachia, alafu tutaenda kuangalia kwamba nini kinakuja mbele ya safari, kwamba serikali haina dini ila watu wake wana dini. Lakini leo tutaenda kuangalia kwamba hiyo hiyo serikali au viongozi ambao wanadai kwamba serikali haina dini, lakini kuna vitu ambavyo wao wanaving'ang'aniza ambavyo dini za watu haziamini hicho kitu. Sasa utaona kwamba hapa ni uhuru wa dhamiri unaenda kuzimwa. Na mpenzi mtazamaji, naomba unisikilize kwa makini. Yamkini Mungu akasema na wewe jambo moja muda huu ambao umepata kusikiliza. Sasa ukianza kurejelea kabisa katika maandiko matakatifu ambayo ndiyo imani nyingi au watu wengi wanaamini kupitia hili neno la Mungu. Na leo tutaliangalia hili neno la Mungu linasemaje. Kwa mfano, naweza tu nikakupa fungu moja ambalo ni Wakorinto wa kwanza. Hiki ni kitabu cha Biblia ambacho inasema Wakorinto wa kwanza 3:16. Anasemaje? Anasema, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Sikiliza mpendwa, Biblia inasema ninyi, yani sisi, maana yake watu, ninyi ni hekalu la nani? La Mungu. Maana yake ukisema hekalu la Mungu, kwa nini Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Sasa naomba twende hapo kwamba kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu ambalo ndilo ninyi. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, hekalu la Mungu ambalo ni wewe, ambao ni mwili wako, sio mali ya mtu mwingine, yani sio mali ya serikali, wala sio mali ya rais, wala sio mali ya nani, ni mali ya Mungu. Sasa naomba twende vizuri. Mungu anatuagiza kwamba miili yetu ni hekalu lake, na yeye anasema mtu akiliharibu hekalu lake, yeye atamuharibu. Sasa ukienda kusoma hivyo utagundua kwamba katika kipindi kilichopita au somo lililopita tulizungumzia kuhusiana na vijana ambao walikamatwa kule Namtumbo, ambao walikataa kuchukua elimu ile ambayo serikali inaitoa. Sasa wale vijana waliweza kuchukuliwa hatua. Sasa mpenzi mtazamaji, naomba ufikirie kwa umakini, ikiwa wale vijana wanaamini imani yao na Mungu anayewafundisha ni kwamba hawatakiwi kuichukua ile elimu. Sasa swali linakuja, kama wale vijana serikali inaamini wana dini na katika dini yao Mungu wao hawaruhusu Kuchukua ile elimu. Serikali inaingilia vipi kuwahukumu au kuwapiga faini hawa watu ili hali imani zao haziwaruhusu kufanya kitu hicho? Sasa mpendwa mtazamaji, naomba twende taratibu hapa, ndipo utajua kwamba tumefikia katika kipindi ambacho sheria za mwanadamu zinaenda kuwa juu ya sheria za Mungu, na sio zinaenda, mpenzi mtazamaji, ni kwamba zimewekwa hivyo sasa hivi. Sasa hebu tuweze kuliangalia hili swala kwa upana wake, kwa sababu wengi wamekomenti na wengi wamezungumza bila kutafakari mpendwa, lakini nataka nikwambie, sikiliza, utaweza kuelewa nini kilicho nyuma na siri iliyopo ambayo inaenda kuja. Hata wewe ambaye unayatetea haya mambo, nataka nikwambie yataenda kukugeuka mpaka utashangaa. Na wengi wanafikiri kwamba kwa nyadhifa walizopewa kwa muda mchache huo wanafikiri watadumu kuwa milele. Mpendwa, nataka nikwambie shetani lengo ni kuangamiza. Leo anakutumia kuangamiza, lakini kesho atakuangamiza. Sasa utaangalia kwamba hawa vijana wamesimamia hivyo wakapata shida hiyo. Sasa swali utajiuliza kwamba ikiwa kweli viongozi wanatambua uthamani wa hiyo elimu, na wapo vijana wengi ambao wapo mtaani mpaka sasa ambao wengine wamekosa tu kuwezeshwa kwa ajili ya kuichukua hiyo elimu, wameachwa wanaendelea huko mitaani. Na wakati mwingine utagundua kwamba viongozi wanafunga safari ndefu kwenda kumtafuta huyu mtu mmoja ambaye yeye anajiweza katika maisha ya kawaida, na yeye mwenyewe amechukua msimamo wake kwamba mimi nitafanya kazi kama Mungu alivyonielekeza na sijaomba msaada wowote. Inakuweje huu msaada usiende kwa wale wanaohitaji, unaenda kuwafata wale ambao hawahitaji? Mpenzi mtazamaji, utagundua hapo kuna siri nyuma ya pazia, na nitaenda kuambia kwamba wanaotafutwa hapo ni watu gani? Ni watunza amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu. Sasa tuendelee kwa tukio ambalo limeweza kutokea juzi tu hapa, ambapo tumeona kiongozi mmoja amewafata watu fulani. Na wapendwa, hapa nitazungumza kwa sababu watu wa Mungu wapendwa, tumeitwa kulia kwa ajili ya watu wanaoonewa, watu wanaoteswa, watu wanaotendewa isivyo haki. Wapendwa, hatuwezi tukanyamaza kimya kuhusiana na masuala haya. Sasa hao watu mpendwa, wamekuwa na imani yao
Mwaka jana wamegoma kuchanjwa, bado mkawaendekeza. Sasa hivi wamegoma watoto kuchanjwa. Hawa wote leo polisi, na hilo kanisa shughuli zake marufuku kwenye hiki kijiji. Marufuku. Yoyote mtakaye mkuta anasali pale, kamata. Eti Mungu kakataa kuchanja, Mungu kakataa kumiliki simu, Mungu kakataa sijui ni. Hawa ndio wanachonganisha watu hawa. Hawa wanafanya mambo yao ya wanajifanya, oh, sijui nimekuona kwenye viganja hapa. Nyinyi. Hem, nitie OCD apakia hawa watu. Wewe muite wewe polisi kata. Mgambo mko wangapi? Hawa wote wapande kwenye gari yangu hapa.
kwamba hawa watu wana imani yao, wamekataa chanjo. Mimi nitazungumzia swala la chanjo. Japo kuwa wamesema pia hawahitaji simu. Wao wamesema kwamba hawahitaji simu, Mungu wao amewaambia kwamba wasiwe na simu. Sasa napenda tuliweke swala hili kwa sababu wengi wameichukulia ile video kwa namna fulani ya bila kutafakari, lakini leo nitakupa tafakari mpya kwamba hii video utagundua kwamba uhuru wa dhamiri unaenda kunyamazishwa, na sio unaenda tayari unanyamazishwa. Kwa namna gani? Hawa watu wamesema kwamba Mungu wanayemwamini amewazuia kuchukua vitu hivyo ambavyo ni chanjo. Sasa mpenzi mtazamaji, nisikilize. Kiongozi huyu amesema kwamba hawa wanaosema kwamba sijui Mungu wao yani maana yake hawana ukweli wowote kwamba Mungu wao amewakataza kuhusiana na chanjo. Sasa swali ambalo nitakuuliza kwamba wao au kiongozi huyo yeye, je, anaweza kutupa sababu au anaweza akatupa andiko gani linasema wachukue chanjo? Kwa sababu ni swali tu la kujiuliza kidogo kwamba haya, hebu wewe kiongozi kwa mfano, wape andiko wapi Mungu amesema wachukue chanjo.
Kwa sababu ndio maana nikakwambia kwamba utagundua kwamba kuna kitu kinatafutwa hapa. Ikiwa serikali haina dini, inaamini watu wake wana dini, ingelienda kutazama dini za hawa watu wanaamini nini, alafu wakisha kujua kwamba kile kitu ambacho wanakiamini ndio wajua, oho, kumbe Tanzania kuna dini ngapi, Tanzania kuna imani ngapi na wanaamini nini. Sasa ikiwa unasema tu kwamba tunaamini watu wana dini alafu hujajua misingi ya imani zao, mpendwa, utafanya kwa makosa. Kwa hiyo viongozi hawa tuzidi tu kuwaombea, kwa sababu kuna ajenda ya siri nyuma ya pazia ambayo inasukumwa, mpenzi mtazamaji. Na hii ajenda nataka nikwambie mpenzi mtazamaji, inawatafuta tu wale ambao wanashika maelekezo ya Mungu. Kwa sababu kwa mfano, hebu tuchukulie tu swala la simu. Ni kweli hata mimi ninayezungumza ninatumia simu, lakini swali sasa kwa hawa wanaosema kwamba wao hawatumii simu, hawataki. Hivi swali la kawaida, kama wao hawataki, una mamlaka gani au unachukua sheria gani kwamba kumlazimisha mtu awe na simu? Wapendwa, kuna vitu wapendwa ni vya kufikiria kwamba mtu amekataa kuwa na simu, wewe utamlazimishaje awe na simu? Yaani hata ukifikiria tu, yani hata wewe unayepinga, hebu fikiria, wewe umekataa kuwa na simu, mtu anakulazimishaje uwe na simu? Yaani kwa mfano. Kwa hiyo utagundua kwamba hapa kuna sheria nyuma ya pazia ni za kibabe ambazo zimeandaliwa. Na hizi, mpenzi mtazamaji, nataka nikwambie kwamba zinaenda kabisa kupingana na maelekezo Mungu aliyotoa. Mpenzi mtazamaji, hizi sheria zinakuja hata kwa wengi ambao wanaendelea kushikilia misimamo kwa ajili ya kutetea ukweli wa Mungu, kwa sababu leo hii utagundua kwamba ikiwa watu wamekataa masuala ya chanjo na chanjo ambazo yamkini wamejifunza kabisa wakagundua ubaya wake, lakini huwezi ukawalazimisha wachukue kile kitu ambacho wewe unaona ni kizuri wakati wenzako hawakioni ni kizuri. Ikiwa wewe unakiona ni kizuri, basi chukua mwenyewe. Huwezi ukamlazimisha mtu afanye kile kitu ambacho ni kinyume na dhamiri yake na imani yake. Wapendwa, utagundua kwamba hapa kuna sheria kali zinaenda kutekelezwa kuliko unavyofikiria. Mpenzi mtazamaji, kwa mfano naweza nikakupa mfano kwamba juzi tu hapa rais amepitisha sheria ya bima kwa watu wote. Sasa naweza nikakuuliza kwamba hii sheria imewekewa vifungo kwamba usipokuwa nayo unafungwa. Sasa utajiuliza swali kwamba hivi vifungo vinatoka wapi? Na hiki kitu maana yake nini? Kwa sababu unapozungumzia wapendwa, bima ya afya, afya ya mtu, huwezi ukamlazimisha mtu kuwa na afya kwamba nataka uwe na afya na kuchapa viboko. Wangapi mnaoamini katika dini zenu au mnakotoka kwamba eti Yesu Kristo alipokuja watu waliokataa kuponywa na yeye aliwachapa viboko? Hapana. Kwa hiyo huwezi mtu akasema kwamba mimi sitaki huduma yenu mnavyoitoa haiendani na msingi wa imani yangu. Huwezi ukasema unamlazimisha, unamfunga eti kwa sababu afate kile unachokitaka. Sasa hiyo utagundua kwamba ni kinyume na Mungu, na leo tutaangalia kwamba hizo zote ni sera za shetani, na shetani ndio amekusudia ili zifanywe kuangamiza watu. Kwa hiyo hizi ni ajenda ambazo tutazipitia tuweze kuangalia kwamba nini kiko nyuma ya pazia. Lakini utagundua kwamba sheria zingine zimetungwa, watoto lazima waende kusoma shule, lazima, wapendwa, lazima. Hii lazima inatoka wapi? Lazima gani hii ambayo inawalazimisha watu kutenda kinyume na dhamiri zao? Na wapendwa, unajua wapendwa, wengi hawajui kuna target inalengwa. Na target hii wapendwa, inalengwa tu kwa wale wote watakaoamua kusimama na Mungu, watakaoamua kutetea kweli za Mungu ambazo Mungu anahitaji watu waishi sawasawa na maelekezo yake na sio sawasawa na maelekezo mengine ambayo yataenda kinyume na Biblia. Wapendwa, serikali zikisema sawasawa na Mungu ni za kutii kabisa Kama zikisema sawasawa na Mungu. Lakini zikienda kinyume na Mungu alivyosema, wapendwa, huwezi ukatii mwanadamu kuliko Mungu. Na hapa tunaweza kupata katika kitabu cha Matendo 4 mstari wa 19, hapo kuanzia mstari wa 18 utagundua kwamba kuna watu wawili hapa. Utagundua kuna Petro na Yohana. Fungu la 18 anasema wakawaita wakawaamuru. Ili sasa wapendwa, kabla sijaendelea kusoma, lazima tujue hili ilikuwa ni baraza la Sanhedrin. Baraza hili lilikuwa limeundwa na viongozi wa dini pamoja na wa serikali. Hili baraza likawazuia Petro na Yohana kumhubiri Yesu Kristo. Na kumbuka sasa hapo ni serikali, serikali imeingilia kati, kwa sababu lile baraza lilikuwa naundwa pia na watu wa serikalini. Sasa swali, Petro na Yohana ambaye walikuwa ni wanafunzi wa Yesu Kristo, je, waliacha kumtangaza Yesu Kristo eti wakasema tutii serikali? Hapana mpendwa. Petro na Yohana tuseme au tuangalie kwamba walijibu nini. Fungu la 18 anaanza kusema wakawaita wakawaamuru wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu. 19 Petro na Yohana wakaja wajibu wakawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu, hukumuni ninyi wenyewe. Wapendwa, fungu la 20 anasema maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Amen. Wapendwa, utagundua kwamba Petro na Yohana walikataa kufata mamlaka hizi za kiserikali na za kidini zilizokataa kumtii Mungu kwa maelekezo yake. Na hata ukisoma Matendo 5:29 mpendwa, anasema hivi, anzia 28 anasema, anzia 27 anasema walipowaleta wakawaweka katika baraza, kuhani mkuu akawauliza akisema, je, hatukuwaamuru ninyi kwa nguvu msifundishe kwa jina hili? Nanyi tazameni, mmeijaza Yerusalemu mafundisho yenu, na mnataka kuileta damu ya mtu yule juu yetu. Petro na mitume wakajibu wakisema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Aha. Kumbe wapendwa, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, lazima tugundue kwamba serikali inapoenda sawasawa na maelekezo ya Mungu tunaitii. Lakini serikali ikiongea kinyume na maelekezo ya Mungu haturuhusiwi kuitii. Biblia ndio inaelekeza hivyo. Maana yake kwamba mtu anayeacha kumtii Mungu anatii mwanadamu, huyo atakuwa anamkosea Mungu. Maana yake kama anaamini kwamba Yesu atakuja, maana yake huyu hataokolewa. Sasa mpenzi mtazamaji, naomba twende taratibu ili tuweze kufahamu sasa nini kilicho mbele ya ajenda hizi. Kwa nini lazima zimekuwa ni nyingi? Na ukirudia kabisa katika clip ile, huyu kiongozi
Hawa ndio wanachonganisha watu hawa. Hawa wanafanya mambo yao ya wanajifanya, oh, sijui nimekuona kwenye viganja hapa. Nyinyi.
ambayo hii sentensi sasa ukiangalia kwamba ni kama anataka kusema kwamba hawa watu ni kwamba wanataka kutuletea mambo ya kishirikina. Lakini wapendwa, tunaweza kuangalia kwamba katika swala la serikali ukilichanganya kabisa na maswala ya kidini utagundua kwamba haviwezi kuchangamana, labda kimoja kiweze kusalenda kikubali kingine, na hapo utagundua kwamba serikali ndio haitaki kusalenda, inataka yenyewe izungumze kwamba si tuko sahihi. Kwa mfano, ngoja nikupe mfano kwamba kuna kitu kinaitwa AI. AI inazungumziwa ni artificial intelligence. Sasa naomba tusikilizane vizuri mpenzi mtazamaji, wewe ambaye haujui maana ya AI au haufahamu AI ndani yake kuna nini. AI inaitwa artificial intelligence. Na hii artificial intelligence, mpenzi mtazamaji, wanaita akili bandia. Sasa kama ni akili bandia, utakumbuka kwamba akili bandia au wamesema hapo akili mnemba. Sasa akili bandia, hebu tafakari kwanza, hebu tafakari kabla sijakuonyesha makubwa na mazito yaliyo mbele au nyuma ya hii program au hiki kitu. Akili bandia maana yake akili timamu zisitumike, itumike akili bandia. Mpenzi mtazamaji, naomba tusikilizane. Hiki kitu kimejadiliwa mpaka na mabunge yote ya dunia nzima. Nadhani utamsikia hata spika wa bunge wa Tanzania anazungumzia hicho kitu hapo.
Mojawapo ya mambo ambayo tumekubaliana kwenye hili eneo ni kuweka nafasi ya watu kuzungumza, lakini ama pande mbili kuzungumza, lakini lingine ni kuweka nafasi kwa ajili ya matumizi ya teknolojia katika namna ambayo tunaweza kupeleka dunia mbele, kwa sababu sasa kuna mazungumzo mbalimbali yanaendelea katika vyombo mbalimbali kuhusu matumizi ya teknolojia hii ambayo inaitwa akili bandia ama wengine wanaita akili mnemba, kwa maana ya artificial intelligence. Hayo nayo tumeyajadili hapa. Kwa hiyo tumejadili kwa kirefu sana kwa kweli mambo yote hayo, na tunaamini kwa kweli yatatufikisha sehemu nzuri, na hapa tumepata nafasi ya kusikia.
Sasa utagundua kwamba ikiwa hadi wamezungumzia masuala ya akili bandia, nini kiko nyuma ya hiki kitu? Hiki kitu wapendwa, nataka nikwambie kwamba nyuma ya hiki kitu kuna masuala tunayaita uchawi wa kisasa. Sasa uchawi wa kisasa unaweza usinielewe nini maana ya uchawi wa kisasa. Uchawi wa kisasa unaingieje mpendwa hapo? Hebu naomba kwanza usikilize, naomba usikilize kwanza video hii alafu utanielewa. Hii video inazungumzia kwamba can AI, yani kwamba AI je, inaweza kumfufua mtu? Hebu sikiliza. AI eti inaweza kumfufua mtu. Na wapendwa, Mtanzania ambaye haelewi imetokea wapi, sio kwamba AI imeanzia Tanzania. Ukitaka uijue vizuri AI, waulize waanzilishi. Kwa hiyo uliza mataifa makubwa ndio watakueleza kwamba AI ni kitu gani. Sasa AI hii, angalia kwamba hiyo video utaona kwamba eti inaweza kumfufua mtu.
What if you can bring back the dead? I know that sounds like a loaded question, but what if artificial intelligence answers it for you? I'm not talking about chatbots or ChatGPT. I'm talking about the limitless possibilities that AI brings with it, to the extent that it can actually make the impossible possible. Like, for example, bringing back the dead. AI can now do that for you. If you don't believe me, take a look at this.
Mourners are using AI to resurrect the dead. This is Siku Wu. He and his wife lost their only child, Zuanmo, who was only 22. A sudden stroke took away his life and changed the life of Wu and his wife forever. Wu remembers his son as a keen sportsman, as someone who had a desire to help people and a sense of right and wrong.
Nadhani umetazama hapo kwa umakini. AI wanaweza kumfufua mtu. Sasa swali, wewe mwenye imani unayeamini Biblia, hivi kweli AI inaweza kumfufua mtu? Huu kama sio uchawi wa kisasa, maana yake utagundua kwamba AI kuna uchawi wa kisasa. Kwa namna gani? Hebu msikilize profesa mmoja ambaye huyu profesa ambaye anaitwa Yuval Noah Harari huyo, msikilize vizuri, anazungumzia kwamba AI ni namna ya kumhaki mwanadamu. Mwanadamu anaweza akabii hackable, yani kwamba wewe mwanadamu wanaweza wakakuhaki. Sasa hebu nikuulize swali, wanakuhaki kwa namna gani? Maana yake wanakuingizia chip. Hizi chip wakikuingizia, wanachukua zile data. Data wanasema hizo ni biometric data ambazo wanaweza kuchukua wakafahamu mawazo yako.
It's important because we've reached the point when we can hack not just computers, we can hack human beings and other organisms. Now, what do you need in order to hack a human being? You need two things. You need a lot of computing power, and you need a lot of data, especially biometric data. Humans are now hackable animals. The whole idea that humans have, they have this soul or spirit and they have free will and nobody knows what's happening inside me. So whatever I choose, whether in the election or whether in the supermarket, this is my free will, that's over. In the coming decades, AI and biotechnology will give us godlike abilities to re-engineer life and even to create completely new life forms. We are about to enter a new era of inorganic life shaped by intelligent design. Our Intelligent design.
Huyu kiongozi, huyu profesa umemsikia anasema kabisa kwamba watu zamani walikuwa wanajua mtu anaweza akawa na free will, yani hawezi kujua mawazo ya mtu. Kwa hiyo AI wanasema kwamba ni program itakaowasaidia kujua mawazo yako. Hebu sikiliza vizuri. AI inaweza kujua mawazo yako. Hiki ni kitu gani wapendwa, ambacho kama sio ndani yake kuna uchawi? Nakumbuka viongozi hawa hawa wakubwa ambao ni wanakaa pia kwa system hizi za kisasa ndio wanaenda kufanya maendeleo haya. Nakumbuka kuna forum moja inaitwa WEF, the World Economic Forum. Juzi tumeona kwenye mkutano wao wameweka mganga pale. Yule ni mganga, hebu angalia anachowafanyia. Angalia sasa ujue kwamba hii system inaongozwa na mambo ya kichawi. Angalia.
Antuma chayanu na nukumahu anuri, nukumai, nukumwaka na anuri no yuyuwa na wahon shina vupanke tu shina shavawakin shina mukikirani tsan shavakirani tsan mukikirani awama wanana awama wanana numahu wai wai sharai.
Nadhani utakuwa umeona jinsi anavyofanya. Utaona kwamba ni ushirikina ndio unafanyika kwenye haya mambo. Sasa utagundua kwamba ushirikina unawekwa kwa njia ya kisasa. Kumbuka wale ambao mnaamini katika maandiko ya wenzetu waliotangulia, kuna nabii mmoja anaitwa Ellen G. White aliandika katika kitabu ambacho tutaenda kuangalia kwamba alizungumzia haya mambo mawili ambayo yanakuja kabisa mbele huko na ndiyo yamekwisha kufika. Sasa haya mambo mawili utagundua kwamba jambo la kwanza ni hili hapa, linatoka katika kitabu hiki cha Pambano Kuu. Pambano Kuu ni ukurasa wa 588 aya ya kwanza. Anasema kupitia makosa makubwa mawili, kutokufa kwa roho. Kutokufa kwa roho. Kumbuka umekwisha kuona kule wanakuambia AI inaweza kumfufua mtu. Kutokufa kwa roho, anasema na utakatifu wa Jumapili. Shetani atawaleta watu chini ya udanganyifu wake. Wakati kosa la kwanza linaweka msingi wa umizimu, kosa la pili linatengeneza mkataba wa kukubaliana na Rumi. Sikiliza, kumbe kosa la kwanza wakati linaweka umizimu wa kisasa sasa huu ambao unaitwa AI, kosa la pili linatengeneza mkataba wa kukubaliana na Rumi. Nitakueleza hapo, yani ni kukubaliana na ajenda ya upapa ambayo ndio iko nyuma ya pazia. Watu wote wanaenda kulazimishwa kusali siku moja ambayo ni ya Jumapili, na wengi hawajui mkataba wa Rumi ni nini. Ni huo kuifanya dunia yote kuwa kitu kimoja. Kama tulivyoona video za nyuma wanasema Earth is our common home. Yaani dunia hii iwe nyumba ya pamoja, wote tuwe pamoja. Kwenye magoli yale au malengo yale 17 usisahau hilo swala. Na lengo la mwisho lilikuwa linasema partnership for the goals. Nadhani mtakuwa mnakumbuka video hizo. Anasema hapa wa Protestant wa Marekani, yani United States, watakuwa wa kwanza, wa kwanza, wa kwanza katika kunyoosha mikono yao kuvuka shimo kubwa kushika mkono wa umizimu. Watafikia lindi kuu la kushikana mikono na mamlaka ya Romani. Sikiliza. Na chini ya ushawishi wa muungano huu wa sehemu tatu, nchi hii itafuata katika nyayo za Rumi katika kukanyaga haki za dhamiri. Mpenzi mtazamaji, utagundua kwamba haki za dhamiri zinakanyagwa na nchi tunaona kwamba zinaungana na Rumi. Juzi pale tumeona kwamba Rais Samia ameondoka ameenda Vatican. Swali la kujiuliza, Vatican kuna nini? Kuna papa.
Papa ni nani? Ndiye wanamuita Baba Mtakatifu kama anavyojiita. Wapendwa, tusisahau kwamba Baba Mtakatifu tulikwisha kuona katika kitabu cha Yohana 17:11, Yohana 7:17-11, Baba Mtakatifu ni jina la Mungu peke yake. Hamna mwanadamu anaweza kujiita Baba Mtakatifu. Lakini utagundua kwamba viongozi wote, hata juzi kiongozi wa Tanzania ameenda kukutana na Papa. Hii yote ni kuonyesha kwamba upapa ndio wenye nguvu. Na maswala waliozungumzia wapendwa, mengi ni siri yao ambayo iko wanaifahamu. Na wapendwa, hizi siri zote Mungu amekwisha kuzifunua. Ajenda ni moja tu, kuiongoza dunia katika ajenda zote za upapa, za kuanzisha siku moja tu ya ibada ambayo ndio itakuwa tukio la mwisho kabisa la kwenda kuifunga historia ya ulimwengu huu. Mpendwa mtazamaji, sikiliza kwa makini, usichoke kusikiliza mpendwa, kwa ajili ya wokovu wako. Wengi wanaogopa, wanahisi kwamba MB zinaisha. Mpendwa, usihofie MB zako, weka hata zingine, endelea kusikiliza. Ukweli huu utakuokoa kuliko kuangalia picha mbovu za uchi na picha ambazo hazifai. Mpenzi mtazamaji, hazitakuokoa. Endelea kusikiliza. Anaendelea kusema kwamba katika hicho kitabu 588 aya ya pili anasema, kwa kadiri umizimu unavyofanana kabisa na Ukristo wa jina tu wa leo, unakuwa na uwezo mkubwa sana wa kudanganya na kukamata kwa welevu. Mnisikize wapendwa, AI inaenda kuwakamata watu kwa welevu bila kujua kwamba nyuma ya pazia kuna siri gani hapa. Anasema shetani mwenyewe ameongoka ili kuenda na utaratibu wa kisasa wa mambo. Sikiliza mpendwa, sasa shetani naye ameongoka kwa namna gani? Ulimwengu unakimbia katika teknolojia na shetani amechukua umizimu, uchawi anaupeleka kwa teknolojia. Sikiliza vizuri, anasema ataonekana katika tabia ya malaika wa nuru. Viongozi wa kisiasa mmewasikia hapo, wanasema kabisa kwamba hii teknolojia itatupeleka mbali. Mpenzi,
Kwa maana ya artificial intelligence. Hayo nayo tumeyajadili hapa. Kwa hiyo tumejadili kwa kirefu sana kwa kweli mambo yote hayo, na tunaamini kwa kweli yatatufikisha sehemu nzuri.
juzi rais ameonyesha 5G na akazindua robot fulani. Sikiliza kwa umakini. Robot huyu ambaye amezindua pale sijui 5G akaleta, wote mliona video hii hapo, mliona. Sasa utagundua kwamba kuna nini nyuma ya hivi vitu. Kuna kitu gani kinaendelea wapendwa? Ni ibada za sanamu, ni ibada ambazo zinaenda kuturudisha kwenye umizimu wa kisasa. Na wengi hawafahamu wapendwa, umizimu wa kisasa utakuwaje? Ndio utakuwa kwa namna hii. Ni kwa uwerevu sana, kama huyu mtumishi wa Mungu Nabii Ellen G. White alivyoeleza katika hicho kitabu, utakuwa ni ujanja wa uelevu. Mtu hataweza kuelewa, ataona ni kama maendeleo ya kawaida. Kwa mfano, hebu sikiliza nikupe mfano. Kuna video moja mbunge mmoja wa Kawe anaitwa Gwajima aliweza kutoa bungeni. Hebu angalia kwamba naomba utasikiliza vizuri kwamba eti mtu anakuwa Dar es Salaam anafanya upasuaji Zanzibar. Hebu nisikize vizuri, hujatafakari hapo. Hebu tafakari, mtu anakuwa Dar es Salaam anafanya upasuaji Zanzibar. Nadhani hata wewe umeanza kushtuka kidogo hapo. Ni nini? Msikilize hapo.
Askofu, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kuniruhusu niulize maswali mawili ya nyongeza. Pamoja na majibu mazuri ya serikali, napenda kuuliza maswali mawili madogo ya nyongeza. Matumizi ya artificial intelligence kwa maana ya ufahamu bandia au akili mnemba tayari yameshaanza kutumika hapa nchini kwetu. Tarehe 27 mwezi wa kwanza yalifanyika majaribio ya mwalimu kufundisha akiwa Kibaha Dodoma, na akiwa Kibaha akafundisha shule ya Dodoma, na limefanyika jaribio lingine la daktari akiwa Dar es Salaam akafanya upasuaji Zanzibar na ukafanikiwa. Je, hatuoni sasa kwamba introduction ya artificial intelligence inawaondolea watu ajira zao kabisa? Swali la pili, matumizi ya robot yanalenga kutatua tatizo la upungufu wa watu duniani. Nchi za magharibi, mahala ambapo robot zinatokea watu ni wachache. Huku kwetu bado tuko na watu wengi sana. Itakuwaje tutakapofika wakati mwalimu robot, doctor robot, rubani robot, Tutawapeleka wapi watu ambao tunawatrain leo? Je, serikali imejiandaa kujua cha kufanya baada ya robot huwa zimechukua ukanda wa ajira zote?
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu. Waziri wa Habari, Teknolojia, Mawasiliano na Habari, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru pamoja na kumpongeza Naibu Waziri na Wizara ya Elimu kwa majibu mazuri na maandalizi mazuri. Naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Mathias Gwajima, mbunge wa Kawe, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, maendeleo ya sayansi na teknolojia na ubunifu duniani yametupitisha kwenye mapinduzi kadhaa. Ndio maana tuna mapinduzi ya kwanza ya viwanda, mapinduzi ya pili, mapinduzi ya tatu, na sasa tuko mapinduzi ya nne, na kuna nchi zimeanza mapinduzi ya tano na ya sita. Kila mapinduzi yaliyotokea yamekuwa na sifa zake, na katika hizo sifa kumekuwa na faida na hasara ya kila mapinduzi, kutoka mapinduzi mamoja kwenda mapinduzi mengine. Na yako ambayo yameleta faida lakini yameleta hasara. Tukianza mapinduzi ya kwanza, kuna watu walipoteza kazi na kuna watu walipata kazi. Mapinduzi ya pili, kuna watu hivyo hivyo walipoteza kazi na kuna watu walipata kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunafaidikaje au tunapataje hasara inategemea na namna tulivyojipanga na kujiandaa kwa mapinduzi hayo.
Aya, umemsikiliza. Sasa nini maana yake hii? Ajira zinaenda kupotea kwa watu, maana mtu kama anaweza kufundisha kwa walimu kufundisha, anafundisha hata Tanzania nzima mtu mmoja. Ndiyo hii system ya AI hiyo. Sikiliza kwa makini, maana yake watu wanaenda kupoteza ajira. Na wapendwa, sijasema mimi, hebu angalia kiongozi huyo amesema hadharani kabisa, na watu video wameona, wamepokea.
Kuelekea dereva robot ni dereva salama kuliko binadamu, kwa sababu rubani robot si hana stresi. Rubani binadamu akigombana na mke wake halafu akurushe kwenye helikopta sitadondoka. Rubani robot hana mke, hachoki, hana madeni, hana bili ya umeme, hana watoto. Yeye akishika anajua hapo, kwa hiyo yeye ni perfect. Dereva robot mwanasheria robot ni mzuri kuliko mwanasheria binadamu, kwa sababu unaweza kushindwa kesi sio kwa sababu huna haki, ni kwa sababu anayekutetea kuna baadhi ya vifungu presidency anasahau. Ametoka hujamlipa vizuri, amegombana na mkewe, kwenye kuongea anashindwa presidency zingine. Lakini mwanasheria advocate robot, yani hapa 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 hapa. Kwa hiyo artificial intelligence itakapokuja, mtu atapenda zaidi kutetewa na mwalimu, kufundishwa na mwalimu robot, kwa sababu mwalimu robot hakunyanyapai. Mwalimu binadamu, kama wewe ni mgogo, kama wewe si wa namna gani, anaweza kunyanyapaa. Robot hanyanyapai. Kwa hiyo watu watapenda sana robot mwalimu, robot daktari, robot pilot, robot dereva, robot kila kitu. Wewe unayesomea, unachosomea, utafanya kazi wapi? Ni miaka michache tu ijayo, ile digrii unayosomea.
Ajira zinaenda kupotea. Sasa swali, wale wanaopoteza ajira, ikiwa kama hawajajiandaa kama Mungu alivyoelekeza, wanaenda kufanya kazi gani? Wanaenda kula nini? Maisha yao yatakuwaje? Mpenzi mtazamaji, tafakari kwa umakini, utagundua kwamba ni ajenda imesukwa. Sikiliza. Na wengi wapendwa hawayatafakari haya mambo, wanayachukulia kama kawaida. Unajua jambo likiwa halijafika, wengi wataona kana kwamba haieleweki, lakini ngoja lifike, alafu tutaona kwamba mpango wao ulikuwa ni nini. Kwa hiyo huyu kiongozi hata alikuwa mahali fulani, nazidi kumwombea tu, anaitwa Gwajima, nazidi kumwombea kwamba Mungu amsaidie, amfungulie nuru kubwa, nuru aitambue hata sabato ya kweli. Maana leo ajenda ya upapa imefunika sabato ya Jumamosi, imeiweka sabato ya Jumapili, ambayo kwa mujibu wa Biblia sabato ni siku ya saba ambayo ni Jumamosi. Sasa utaona kwamba ajenda wameisuka watu wote kuabudu siku moja ili waje kuabudu siku ya Jumapili. Sasa baada ya kusikiza hapo utagundua sasa watu wanaoenda kupoteza kazi, watu wanaosoma wanaenda kufanya kazi gani?
Na ndio maana yule mpendwa Wanamtumbo walimzimisha kwa sababu walitaka kumzimisha kwa namna hiyo naweza nikasema kwamba ili wasiweze, na hapo kutakuwa na siri, kwa sababu hapo kutakuwa tuna muunganiko kati ya serikali na kanisa. Yaani hapo kutakuwa kuna siri. Kwa sababu gani ninasema kuna siri? Hiyo taarifa imesema kwamba mkuu wa wilaya ameenda kutafuta watu, maana watu walikuwa hawajaripoti shule. Sasa swali, je, aliye ambaye hajaripotisha watoto ni huyo tu, kwamba familia hiyo moja tu? Utagundua kwamba ripoti imetolewa ya familia hiyo moja. Sasa utagundua kuna siri kwamba wengine wako wapi, wengine mbona taarifa zao hazijatolewa. Ujue kwamba kuna siri, kuna kitu kinatafutwa. Ni wenye hekima tu mpendwa ndio watakaoelewa. Danieli 12:10. Wengi hawataelewa kama usipokaa na kutafakari. Sasa sikiliza kwa umakini hapo, ujue kwamba huu mpango sasa unaenda kuwafanya watu wote kukosa, watu wengi kukosa ajira, kupoteza ajira zao. Sasa mpenzi mtazamaji, utagundua kwamba watu kama watakuwa hawajajiandaa, na ndio maana Gwajima ameelezea hapo, ameuliza kabisa kwamba je, watu wataenda kufanya nini wanapopoteza ajira? Lakini majibu utagundua kwamba yametoka tu kwamba tutajipanga, tutaandaa sheria sijui na vitu gani. Mpenzi mtazamaji, nataka nikwambie kwamba ajenda iliyoko nyuma ya pazia ni kwenda kuweka ulimwengu katika umateka ambao hatujawahi kuona katika maisha yote. Ndio maana Danieli 12 anasema kwamba kuna wakati wa taabu ambao unakuja wapendwa, taabu ambayo inakuja, dhiki ambayo haina mfano wake. Napenda tusome hapo, maana wengi hatupati picha kwa sababu hatufahamu wapendwa, lakini nataka nikwambie tuweze kusoma tu na kutafakari Danieli 12 mstari ule ni wa kwanza, anaposema wakati huo Mikaeli atasimama jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa, hata wakati huo huo na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Sasa utagundua wapendwa, kuna hatari. Taabu inakuja mbele wapendwa, watu watapoteza kazi zao, watu wataondolewa katika shughuli ambazo walikuwa wanategemea. Wengi wamepoteza miaka na miaka kutafuta, watu wasipate muda wa kusoma neno la Mungu, watu wasipate kumtafakari Mungu. Tutakuja kuichambua kwa kina, hapo kuna siri. Lakini hebu fikiria mpenzi mtazamaji, utaona kwamba tayari kuna shida. Mpendwa, amka kabla haujachelewa. Mpenzi mtazamaji, amka kabla sijachelewa. Muda umekwisha mpenzi mtazamaji. Wengi sasa wanauliza, mtumishi, tufanye nini? Wapenzi watazamaji na wasikilizaji wangu, Mungu alitoa maelekezo kabisa. Sasa hivi watu wa Mungu wanatakiwa kusoma maelekezo yake, kuanza kuachana kabisa na vitu ambavyo vitawafunga wao kutokumwabudu Mungu, vitu ambavyo vitawafanya wasimwabudu Mungu katika uhuru wa dhamiri. Sasa hivi watu wa Mungu wanatakiwa kujitegemea wapendwa. Akina Yohana angalia, wote mitume wa Yesu angalia, Yesu mwenyewe angalia, alitegemea wapi? Alitegemea wapi ajira wapendwa? Wote watakaosimama na Kristo lazima haya mambo watayangalia. Wapendwa, wengi wanajiuliza sasa si tufanyeje? Tupo katika ajira hizi. Wapendwa, nataka nikwambie, anza sasa kufanya maandalizi. Usikurupuke mpenzi mtazamaji, mpenzi msikilizaji, usikurupuke. Anza kufanya maandalizi. Hakika kwa haraka, anza tu kufanya maandalizi. Kabla hujachukua hatua, muulize Bwana, muombe Mungu, atakupatia ufafanuzi mzuri mpendwa. Sauti hii ni kwa ajili tu ya wokovu wako, ni kwa ajili ya wokovu wangu. Maisha tunayotakiwa kujifunza wapendwa ni katika shule ya Kristo, kukaa na kumsikiza Kristo anasema nini katika neno lake. Anza kujiwekeza vizuri, kujitegemea, kwa maana ya kumtegemea Mungu. Mpenzi mtazamaji, anza kumtegemea Mungu. Anza kuangalia vitu vyote vinavyokufunganisha kabisa na wewe usiweze kumwabudu Mungu katika uhuru wa dhamiri. Anza kuvitengua vifungo hivyo wapendwa, kwa sababu siku sio nyingi wapendwa, Pesa ya kidijitali kama tulivyoona kwamba imekwisha kufanyiwa kazi. Sasa itakapoanza kutumika, wapendwa, wengi wanauliza maswali kwamba sasa je, tusitumie kwani kuna dhambi gani? Wapendwa, hatujafundisha watu kuhusiana kwamba basi sasa hivi msiweke pesa kwenye sijui hii mitandao ya kijamii au nini, sijui mitandao hii. Wapendwa, tulichokifundisha ni kwamba naomba hapa mtu asichukue maelezo kinyume na anavyofikiria. Tulichofundisha ni kwamba system hii itabadilishwa. Ikibadilishwa ndio itaenda kuwashika vizuri watu wa Mungu wanaomcha Mungu. Kwa hiyo watu wa Mungu sasa hivi tahadhari wanayotakiwa kuchukua ni kwamba wanatakiwa wajiandae kuto kutegemea hivyo vitu. Narudia tena, watu wa Mungu wajiandae kuto kutegemea hivyo vitu. Kwa mfano, naweza nikawaambia mbona sasa hivi watu wanatumia M-Pesa, Tigo Pesa, sijui nini, na zote hazishikiki, ni hela unatumiwa inaingia humo, japo ndio unatoa, lakini si wanatumia. Lengo tunalolizungumza ni kujiandaa kuto kutegemea huo mfumo kabisa. Kwa hiyo ni kuanza kujiandaa ili unapofika unalazimishwa kabisa. Watu wa Mungu hawatakuwa na wasiwasi, wataendelea kuishi kama Kristo alivyoishi, wataendelea kuishi kama Yohana alivyoishi, wataendelea kuishi kama vile mitume walivyoishi, wakifanya kazi, wakitoka mashambani, wakienda kuhubiri mijini. Mpendwa, amka! Mungu ameeleza hayo, ni yeye ndio ametuelekeza wapendwa. Mungu akubariki, Mungu akuongoze unapofanya tafakari ya kina kwa ajili ya uamuzi wa kuishi sana Mungu alivyoelekeza. Bwana akubariki, nikutakie siku njema. Jiandae kwa ajili ya somo lingine, subscribe, sambaza kwa watu, share kwa watu wengi, share mpendwa. Fanya kazi ya kushare, usione haya kushare mpendwa. Share kwa kila ndugu unayemfahamu kuweza kuwaamsha watu wakasimame na Kristo peke yake dakika hizi za mwisho. Mungu awabariki. Ninawapenda wote wapendwa, simchukii mtu, viongozi wa kiserikali si wachukii wapendwa, wote ninawapenda. Cha msingi tunakumbushana kwamba Mungu ana maelekezo, unabii wake unatimia. Tujitahidi tusije tukautimiza kwa njia iliyo itakayotuangamiza. Mungu akubariki. Asante kwa kunisikiliza.